Siku chache mara baada ya nchi ya Kongo kutekeleza adhabu ya kifo kwa vijana zaidi ya 200 kutokana na makosa mbalimbali ambayo ameyatenda ikiwemo ukatili wa kijinsia na mambo mbalimbali, vifo na utekaji. Kwa mujibu wa Swahili Times, China imeripotiwa kutekeleza adhabu ya kifo kwa mwanaume aliyekuwa na umri wa miaka 35 kwa kuendesha gari lake kwa kasi na kugonga kundi la watu waliokuwa wakifanya mazoezi nje ya kituo cha michezo cha Zhuhai nchini China mwezi Novemba. Fan Weqiu mwenye umri wa miaka 62 ameuawa kwa kunyongwa ikiwa ni wiki 3 tu tangu kuhukumiwa kifo na mahakama katika jiji la kusini la Zhuhai ambako ametekeleza shambulio hilo. Mtazamaji, tuambie hapo chini matukio kama haya na nchi ambazo zinatekeleza haya, je, unaunga mkono au unapinga na nini kifanyike zaidi? Kwa mwendelezo wa matukio mbalimbali kutoka Jimbi TV, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele yenye mtetemo ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa kutoka kwetu. Usisahau kulike na kucomment video zetu.